So much, Deacon Ivan. Leo inakaa kama ni siku ya deacons, eh? Yeah, but tumeimba katika huo wimbo na tukasema ni sikukuu, si ndio? Yeah, na kwa kweli leo ni sikukuu. I think you can help me to today we are going to preach together. Tutahubiri kwa pamoja. Na unaweza uliza mwenzako, by the way, kwa nini tunakuja kanisa Sunday na sio Saturday? Kwa nini? Kwa nini tunakujaga Sunday? No, on Sunday ndio tunakuja kanisani. Siku ya ibada ni Sunday. Lakini najua kunaweza kuwa na katikati ya wiki kunakuwa pia na ibada, lakini ya Sunday tunaitilia maanani. Ni kwa nini? Umewahi jiuliza hiyo swali? Kwa sababu tumeimba katika huo wimbo ni sikukuu. Na ni siku gani? Sikukuu ni gani? Christmas, Jamhuri, sikukuu. Kwa nini sikukuu? Kwa nini sikukuu? Hamkuwa mnaimba huo wimbo, mlikuwa mnaimba tu. Nafikiria saa hizi it's ringing in your mind. Ni sikukuu hiyo. Siku ile tulifanywa nini? Ya, wakati tulioshwa dhambi na tukasamehewa dhambi. Hiyo ndio siku kuu. Na siku ya Jumapili ndio siku kwanza ile siku kuu kabisa, kwa sababu tunajua Yesu alifufuka siku gani? Si ndio? Ama namna gani? Ndio maana tunasema ni siku kuu, na ni vizuri sana a day like today we remind one another that if you are a believer, your sins have been forgiven, right? And that's why tunasema indeed ni siku kuu. Lakini kwa leo tutasoma kitabu cha Malaki ama Malachi. It depends with mwalimu ni mgani mwenye alikufunza hiyo lugha. But I'll read in both languages, that is Swahili and English. So we are going to start with English one because hizo ndizo Biblia wengi wetu tuko nazo. So we are reading Malachi chapter 2 from verses 17 all the way to chapter 3 verses 5. I hope you are there. Malachi chapter 2 verses 17 to chapter 3 verses 5. I will read. You have wearied the Lord with your words, but you say, how have we wearied him? By saying, everyone who does evil is good in the sight of the Lord, and he delights in them. Or by asking, where is the God of justice? Behold, I send my messenger, and he will prepare the way before me. And the Lord whom you seek will suddenly come to his temple. And the messenger of the covenant in whom you delight, behold, he is coming, says the Lord of hosts. But who can endure the day of his coming? And who can stand when he appears? For he is like a refiner's fire and like fuller's soap. He will sit as a refiner and purifier of silver. And he will purify the sons of the Levi and refine them like gold and silver. And they will bring offering in righteousness to the Lord. Then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasing to the Lord, as in the days of old and as in former years. Then I will draw near to you for judgment. I will be a swift witness against the sorcerers, against the adulterers, against those who swear falsely, against those who oppress the hired worker in his wages, the widow and the fatherless, against those who thrust aside the sojourner. And do not fear me, says the Lord of hosts. And that is God's word. Nitasoma pia kwa Kiswahili, Malaki mlango wa pili kuanzia mstari wa 17 hadi mlango wa 3 verses 5. Tasoma. Mmemchokesha Bwana kwa maneno yenu, lakini nyinyi mwasema tumemchokesha kwa maneno gani? Kwa kuwa mwasema kila atendaye mabaya ni mwema machoni pa Bwana, naye huwafurahia watu hao.
Au Mungu mwenye haki yuko wapi? Chapter 3. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha. Nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitakukaribieni ili kuhukumu, nami sita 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 kutoa ushahidi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya waapao kwa uongo, juu ya wamuoneao mwajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, mwamuoneao mjane na yatima, na kumpotosha mgeni asipate haki yake. Wala hamniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo. Sorry, tumeenda hadi verse 6. That is God's word. Where is the God of justice? Mungu mwenye haki yuko wapi? For the past few Sundays ama Jumapili ambazo zimepita, tumekuwa tukiendelea na hiki kitabu cha Malaki, and generally we have been seeing the call for the nation of Israel to return to the Lord. Taifa lile la Israeli wanaitwa kumrudia Mungu. We saw how the nation was doubting God's love. Na tuliweza kuona katika chapter 1, tuliweza kuona wao ambao walikuwa wana doubt God's love. And God, through his prophet, this prophet now Malachi, affirmed that indeed he has made a distinction between the wicked and those whom he has chosen to love. Tuliweza kuona hivyo chapter 1. We also saw how the priest had been offering corrupted offerings. Na kwa hivyo ndio tunasema hiki kitabu cha Malaki kilikuwa kinaita taifa la Israeli kumrudia Mungu. Wao wenyewe walikuwa na doubt upendo wa Mungu. Saa hizi tunaona mpaka the priest, makuhani, hata dhabihu yenye walikuwa wanatoa haikuwa inafaa. Walikuwa wamepatiwa na walikuwa wameelekezwa jinsi ya kuleta mpaka dhabihu katika hekalu, lakini tuliweza kuona vizuri sana hawakuwa wanafuata. They were not doing it in accordance with the law. And we saw how they were rebuked sharply with a call to return to the terms of the covenant they had with God. Kwa hivyo tunaona ni kila wakati mahali penye wanaambiwa mrudieni Mungu, ikuwe ni kwa kutoa, hamtoi vile inavyofaa katika hekalu. Na kwa hivyo hiki kitabu tunaweza sema theme kubwa sana hiki kitabu ni kuambiwa, wanaambiwa mrejeeni Mungu, ikuwe ni kwa kutoa, wanaambiwa wamrudie Mungu. And we also saw how the nation had gone astray by people marrying the daughters from foreign countries. Na kitu ambacho tunaweza kuona katika agano ambalo walikuwa wamepewa, tunaweza kusoma na tuweze kuona kuwa walikuwa wameambiwa kuwa wasiweze kupatiana their daughters to the foreign people. Walikuwa wameambiwa wasifanye hivyo, lakini Jumapili tulivyoona kuwa walikuwa wamesahau. Na mkumbuke hawa ni watu ambao tulikuwa tumesema kuwa walikuwa wametoka wapi? Walikuwa wametoka exile.
Sio? Walikuwa wametoka katika utumwa. Na kwa hivyo wanakaa ni kama walikuwa wamesahau. Na ndiposa walikuwa wanafanya, ukisoma mpaka kitabu cha is it Judges, utaweza kuona jinsi ya vile walivyokuwa wanafanya mambo yenye wanaona machoni pao ni mazuri, wanafanya hivyo. Kwa hivyo walianza tu kitambo, wakapelekwa mpaka nao the exile, katika utumwa kwa sababu ya dhambi, kutofuata maagizo ambao walikuwa wamepatiwa na Mungu. Na hapa pia tuliweza kuona, and we saw God calling them to return to the covenant they made with him. Remember this covenant, ama hili agano ambalo walikuwa nalo ni hii, ama it's this nation of Israel. Mungu alikuwa ameingia covenant na wao, katika agano na wao. Akasema basi mkifuata agano, haya ndiyo yatawamfuata. Mkikosa kufuata hili, ama haya ndiyo mambo ambayo yatafanyika kwenu. That was the agreement, that was the covenant they had made with God. But now they are going astray. Wameanza kuenda, sijui kama nitasema ni kuuma nje, but walianza kuenda hivyo astray. But friends, today we come to the same same book. And I hope you are not tempted to say that these sermons are meant for someone out there. I hope you are not tempted na kusema, si hata mchungaji amekuwa akituambia ni kweli, this was the nation of Israel, na ilikuwa inaambiwa sasa waweze kumrudia Mungu kulingana na agano yenye walikuwa wamefanya. I hope that is not you. My hope is that you are saying, this sermon is for me. I hope that is what you are saying. This sermon is for me. And today we are tackling from verses 17 of chapter 2 all the way to verses 5 of chapter 3. And as we begin our preaching today, I would want to ask these questions. How do you feel when we see or when you see the many injustices happening in our country today? Think of this. You apply a job, unatafuta kazi mahali, you apply for that job na unakosa. Na ukifuatilia kwa nini haukupata hiyo kazi, unaambiwa yule mwenye alikuwa mlikuwa mmeapply na yeye aliweza kupatiana kakitu na akaweza kupatia hiyo kazi. Wewe haukupata, ulikuwa na the same qualifications, lakini mwingine akakuja tu hapo. Inaweza kuwa hapa at least tuko na watu wengi wamefanya nurses, wengine wamefanya ni pharmacy. Wewe umesomea gani? Hiyo yenye umesomea, una apply kazi kwa hiyo kazi yenye imepatikana, lakini unakosa kupatiwa, na unaambiwa, unajua nilikwambia utoe kakitu, na wewe haukufanya nini? Haukutoa. How do you feel about that? Wewe ulikataa kutoa kakitu. People are being killed unjustly for pointing out or raising their voices against corruption. Unauliwa. Sitaki kusema kama vile tuliambiwa tutagongwa wapi? Miguu. But the injustices that are there, friends. And have you ever been tempted to think that unbelievers are better than believers? Have you ever been tempted? Wakati mwingine unasema kuwa na ni kama hii ndio maisha, hawa watu hawajaamini, unaona penye alipata hiyo kazi na mimi si kutoa kakitu. Sasa ona penye hata kigari yenye anapeleka. Have you ever been tempted as a believer? Na unaona ai, hii wokovu si hata peta nigeni. Sasa ona the way mpaka watoto wake nguo zenye wanavaa. Have you been tempted to think that? Because still tuko, we are talking about the injustice. You know, non-believers wanafanya deals which you as a believer can't do because of your faith. Na wakati mwingine you might be tempted kusema basi watu ambao hawajaokoka kwa sababu ya mambo ambao wanafanya inakaa wanasonga mbele, lakini yako imekwama.
Ingine unaenda kuapply kazi, lakini kwa sababu you are a believer unaambiwa hauwezi kupatiwa kazi. And you might be tempted, friends, to think that ai, ama niseme sijaokoka basi wanipatie hii kazi, nitakuwa nacheza chini. Unaona watu wanafanya dhambi hadharani, and you may be tempted to ask, kwani Mungu ako wapi? Watu wanafanya tu dhambi venye wanataka hadharani. Unapatana tu hivyo tu, uko tu pale gari, siku hizi umesimamishwa tu hivyo tu, nikupeana tu kachwani ka 50 tu, najua ni ka 50 tu, unapeana tu, na wewe uko hapo unataka kukaa katika in the faith that you have been called to, you don't want to fall into sin. Gari yako inashikwa na unapelekwa wapi? Wanasemaga kupelekwa huko mbele. Friends, today in this text that we have already read, we are going to see these people of the Israel, this nation of Israel, they are asking a question. Kwa sababu wamefikia mahali na wameanza kuona vile dhambi inafanyika hadharani, openly, watu wanatenda dhambi, and they concluded, Mungu na anafurahishwa na hawa watu wanafanya dhambi basi. Actually Mungu ni kama hata anawapigia makofi, endeleeni katika dhambi. And they ask the question, where is the God of justice? And for us, we might be tempted to ask, is God really there? Na kama Mungu yuko, basi mbona watu wanaendelea kufanya dhambi? At your workplace, you are a student there, unaona mtu anaibia mtihani, huyo ndiye anapita mtihani. You might be tempted to ask, kwani Mungu yuko wapi? Lecturer si atokelezee tu saa hizi ametoa huo mwa Kenya. Si atokelezee tu saa anakosa kutoka. Na mtihani inafanywa, wanapita. You might be tempted to think non-believers are doing well than you, and you might be tempted to do the same thing. Ama kusema hii kitu kumbe hata mimi naweza fanya tu hivi. This is how these people, the Israelites, look with me, verses 17, how they ask the question. Because verses 17 is a question, and then verses 1 all the way to verses 5 is an answer that God is giving through Prophet Malachi. Tafadhali angalia Biblia yako, sitaki kudanganya, so kindly open your Bible. Usikuwe tempted kuangalia huko nje ama kubebwa na hizo maswali. Hizo maswali tutajibu kupitia hiyo Biblia. This is what the word of God says. You have wearied the Lord with your words. Mumemchokesha Mungu na maneno yenu. But you say, how have we wearied him? Tumemchokesha namna gani? Anawaambia hapo, by saying everyone who does evil is good in the sight of the Lord, and he delights in them. These are the nation of Israel. Hawa watu ambao wametolewa katika utumwa ndio wanauliza hiyo swali, na wanauliza Malachi mwenyewe anakuja hapa anawaambia mmemchokesha Mungu, lakini mnasema mmemchokesha namna gani? Anawajibu, kwa sababu nyinyi ndio mnasema kuwa wale ambao wanafanya dhambi ni wazuri machoni pa Mungu. But friends, we have been looking at the attributes of God, and we know that God is holy and cannot permit sin. Iendelee, dhambi haiwezi endelea. This is God mwenyewe aliweza kuwatoa katika utumwa, and they have forgotten. They have started to say, Mungu ni kweli ni kama anafurahishwa na hawa watu wanaendelea katika dhambi. And they ask the question there. Or by asking, where is the God of justice? Where is the God of justice who seems to allow evil to continue? Where is God of justice? Friends, immediately after asking that question, God, through Prophet Malachi, answers the question. Ni kweli mnasema, oh, mmesema Ni kama watu wanaendelea kufanya dhambi, mnafikiria Mungu mwenyewe ni hivyo venye mnasema, yeye anaendelea katika dhambi na anafurahishwa sana. He answers, verses 3, chapter 3 verses 1. He says there, "Behold, I send my messenger, and he will prepare the way before me." God answers. He answers. He answers. And you remember, friends, in the Old Testament tumekuwa tukisema kuwa katika Agano la Kale Mungu mwenyewe alikuwa anaongea kupitia prophets. And God is speaking through them here and anawajibu. He tells them, and you remember if you go back to Genesis 3:15, there is a promise that was made there that the seed of a woman, what will the seed of a woman do? Mbegu ya mwanamke itafanya nini? And now throughout the Old Testament wanajaribu kutafuta hii mbegu ya mwanamke itatokea wapi. And immediately after when they ask this question, they are appointed and they are told, "Behold, I sent my messenger, and he will prepare the way before me. And the Lord whom you seek will suddenly come to his temple." So God through Prophet Malachi anawajibu, anawaambia kuwa I'm going to send a messenger, and then after the messenger, I'm going to send the Messiah himself. And then after sending the Messiah, there is something. This Messiah who will come is the one how now who will bring this justice that you are saying you cannot see it. He will bring justice, but at the same time, he will come to judge. Wameuliza swali, wakasema, wakauliza namna gani? Where is the God of justice? Mungu naye anawajibu, anawaambia ninatuma mtu ambaye atakuja kutengeneza njia, na baada yake a messenger will come of the covenant. And sometimes I want us we see very clearly here when the author of this book, when he says, "Behold, I send my messenger." And these are some of majina pia tutaweza kuyaona pia even in the New Testament, when even Jesus will be coming, tutasikia ikiambiwa, "Behold, I send." But let's first of all look at this. God says, "I am sending a messenger." They have asked the question, where is the God of justice? We are told here, what will be the work of the messenger? To prepare the way before me. Now, I want to ask you this question. Looking at that verse, inasema, "Behold, I send my messenger and he will prepare the way before me." Who is me here? It's God, right? It's God himself saying, so it's not now Malachi here. He's saying, "Behold, I send my messenger and he will prepare the way before me." So this one, remember, bado tunaendelea kuangalia hii mbegu yenye tuliambiwa in Genesis 3:15 itatokea wapi. Sasa tumeambiwa kuwa nao kabla hiyo mbegu iweze kukuja, sasa tumeambiwa kuna mtu atakuja kutengeneza njia. And friends, we have now the whole, we have the full revelation here. We can be able to say, who is this who will prepare the way? Who will, church? Who will prepare the way? Jesus. It's John the Baptist. It's John the Baptist. He has been prophesied here. He will come. He is the one who first will come, and then immediately Jesus, the Messiah, will come. That is how God is answering to the question they had asked. Swali ambao walikuwa wameuliza pale, Mungu wa haki yuko wapi? Sasa wanataka kuonyeshwa huyu Mungu wa kweli mwenye mnasema Mungu wa haki yuko wapi? Waacha niwaonyeshe jinsi atakavyo kuja. I will send my messenger first. He will prepare the way before me. And then look with what does it say? And the Lord, the same verse 1, and the Lord whom you seek will suddenly come to his temple.
Na niwarudishe tu nyuma kidogo. Why is it that now he is referring to the temple here? Hekalu. What have you been seeing the priest? The priest being rebuked. Wamekuwa wakirebukiwa kwa sababu gani? The gifts and the offering they have been bringing where? To the temple. And again, this was the time the temple had been rebuilt. Ilikuwa imetengenezwa, imejengwa tena. Na kwa hivyo walijenga hiyo hekalu. The same scripture says that they had been told that is it the glory of the former will itakuwa kubwa. Sawa sawa. The temple now that will come now itakuwa sasa ya ukuu mkubwa sana. And now they are wondering, the temple has been already been rebuilt. We are still waiting for this God. Where is he? Ako wapi? And they might be tempted to ask the question, where is the God of justice? Where is he? And he answers them, once I send the messenger, the Lord whom you seek will suddenly come to his temple, and the messenger of the covenant in whom you delight, behold, he is coming, says the Lord of hosts. After the messenger comes, and the one who will prepare the way, then another messenger will come. Now that is the messenger of the covenant. He answers them that. And then immediately, verses 2, he asked the question. Amewajibu, amewaambia, nitatuma mwenye atatengeneza njia na nitatuma Messiah mwenyewe, Jesus Christ himself, he will come. Then he asked this question, verse 2. Let's look together verse 2. Anasema hapo, but who can endure the day of his coming? And who can stand when he appears? For he is like a refiner's fire and live fuller's soap. He will sit as a refiner and purifier of silver, and he will purify the sons of Levi and refine them like gold and silver, and they will bring offerings in righteousness to the Lord. He asked another question. Who can endure? Nani atastahimili? Ukitaka kwa lugha ya kisasa unaweza sema nani atatosha boga kusimama mbele za Mungu? Nani atatosha? Who can endure? Nani atastahimili? And why is he asking that question? Because friends, we know, because of what Adam did, sin came into the whole world, right? Therefore, all people are sinners. Binadamu wote ni watenda dhambi. We have seen the priests themselves. Can they? Wanaweza stahimili? The priests, the way they have been doing, they have already been rebuked. Wameshaingia katika dhambi. Can they? Wanaweza stahimili? Simjibu hiyo swali. Hakuna mtu ambaye anaweza kustahimili kuja ama siku hiyo ya Bwana ambayo walikuwa wanaambiwa hapa. The answer is no. No one can withstand. Hakuna yeyote anaweza tosha. Hakuna mtu yeyote anaweza kustahimili. And why? Look at what now Christ will come to do. Kazi yenye Mungu mwenyewe Yesu atakuja kufanya nini? Why is it that they cannot withstand? Kwa nini hawezi kustahimili? Angalia nami mstari wa 3 inasema he will sit as a refiner and purifier of silver. Acha niwasomee kwa Kiswahili. Verses 3 says there, verses 2, verses 3 inasema hapo, naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. He is coming like a refiner's fire and like a fuller's soap. He comes to refine the hearts, to cleanse the sinfulness. They cannot withstand, hawawezi kustahimili. Lakini Yesu mwenyewe anakuja kufanya nini? He is coming to bring the justice. Yes, you have asked, where is God of justice? I'm going to send the one who prepare the way, and immediately Yesu mwenyewe atakuja. Mwenye atakuja kufanya hii kazi ya kusafisha. These people are asking, where is justice?
But God tells them something serious. When justice comes, even you will not be able to stand before the justifier. You won't be able to stand because you also are sinners. You know these people in the time of Malachi, you see the way they are saying, "Yuko wapi Mungu wa haki?" Kwa sababu wao wanafikiria dhambi iko na hao wenye wanaendelea kufanya dhambi. Wao wenyewe wanajiona wako sawa. Na ndio maana wanaulizwa hiyo swali hapo. Nani atastahimili nani? Hata nyinyi ambao mnasema justice iko wapi? Haki iko wapi? Hata nyinyi hamwezi kusimama kwa sababu pia nyinyi ni watenda dhambi. Watenda dhambi. And verse 3 tells us that he will sit like a refiner and purifier and cleanse the sons of Levi. Why the sons of Levi? Because the Levi in the huko kwa Levi, that is where the priests were coming from. And these even priests that were being rebuked, they were coming from that lineage. And they were offering unacceptable sacrifices. That's why they had been rebuked in verses 2, in chapter 2. They were rebuked. And now says, once Jesus Christ comes, even these priests who are offering, not unworthy offerings, once Christ comes, he is going to refine and they are going to offer good sacrifices. Because they were offering corruptible sacrifices. But when the Messiah comes, he will purify their hearts so that they can offer acceptable worship. Look with me what he is going to do, verse 4. Then the offering of Judah and Jerusalem will be pleasing to the Lord as in the days of old and as in former years. Jesus said, this is what God is saying through this prophet. Ni kweli atakuja, mnasema Mungu wa haki yuko wapi? And that is even our topic today. Mungu wa haki yuko wapi? Nakuja. Ninatuma mwenye atakuja kutengeneza barabara, na baada yake immediately the Messiah will come. And then when he comes, because he comes to refine, anakuja kuosha. Unajua mtu mwenye, the way it says here, he will come, for he is like refiner's fire and like fuller's soap. Mtu mwenye sijui ni sabuni gani yenye ukiwa nguo yako ikiwa na stain unatumia sabuni gani? Whichever the soap that you can use. Now he is using that an example because when Christ comes, he is coming for only one work, to refine people's hearts. Kwa sababu watu wote ni watenda dhambi. He is coming to refine. First of all, he will start with the priests so that even they can be able to offer good offering. And then once the priests, because they are the one who are offering the offerings, then the Judah now, the whole nations itaweza kurudi kama vile mwanzo ilikuwa, walikuwa wameambiwa. Now they can offer good offerings. Then verses 5 says there, then I will draw near to you for judgment. I will be a swift witness against the sorcerers, against the adulterers, against those who swear falsely, against those who oppress the hired worker in his wages, the widow and the fatherless, against those who thrust aside the sojourner and do not fear me, says the Lord of hosts. God is answering them here. Mumesema ati mimi ninaendelea, watu wakiendelea kufanya dhambi mimi ninafurahia, lakini hivi ndivyo nitafanya, nitaleta hukumu yangu. Mnasema mimi si Mungu wa haki, naleta haki, na mimi mwenyewe ndiye nitakuwa shahidi. It's no longer now the prophets or the priest, mimi ndiye nitakuwa shahidi. Ama verses 5 inasema namna gani? Sasa niwasomee na Kiswahili. Verse 5 says, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami sita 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 kutoa ushahidi. Mungu mwenyewe atatoa shahidi. And to show them that indeed, yes, you are, mnaniambia mimi Mungu wa haki yuko wapi?
Sasa nitawaonyesha kwa kweli mimi ni Mungu wa haki, kwa sababu naja na ninakuja kuhukumu watenda dhambi. Yaani, you are here and wewe ni Mkristo. Is this what you think? Wakati mwingine wewe ukifikiria kama ni Mkristo, unafikirianga kuwa does it occur in your mind kukuonyesha kuwa that you are a sinner, there is a time that you are dead in your sins? Na kuna wakati ulikuwa unajaribu kupitia njia zingine kumpendeza Mungu ama kukuja mbele za Mungu. We try to do good things for God so that we may be saved. A time like that we were. And we saw that indeed it was all in vanity. We cannot save ourselves. We saw hatukuweza, hatungeweza. Wengine wetu tulikuwa tunaambiwa mpaka tuweze kupata mbegu ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kusamehewa dhambi, lakini tukaona hiyo kwa kweli ni bure, haiwezi. Christ, the perfect sacrifice, was offered on our behalf. Now we who are saved can approach God anytime, anywhere, with confidence that he hears us. Because this refiner now, when waliambiwa now the refiner is coming, we have the whole Bible now. He already came, right? Alishakuja. To the time now for them, the people of the time of Malachi now, to them they were looking forward to the coming. But for us, he came. That's why we are believers. If you are a believer, and you are a true believer, if umeamini kuwa Yesu mwenyewe, the sacrifice yenye Yesu alitolewa imetosha. Si kitu ulitolea Mungu, sio kwa sababu ulizaliwa kwa mchungaji, hapana. Yesu mwenyewe ametosha. Now we who are saved can approach God anytime. The way they are being told here now, then the offering of Judah and Jerusalem, verses 4, will be pleasing to the Lord. We can confidently approach the throne of grace as believers because we know we have been refined and we are continuing to be refined. Mungu anaendelea kutusafisha, kututakasa kama wewe ni Mkristo. Na ndiposa kama ni kuomba, unaweza kumuomba. Kama ni kumtolea, unaweza kumtolea. With that confidence that he is accepting our sacrifices. We can sing to him knowing that he received our worship because he has cleansed our hearts and continues to sanctify us as we keep killing sin daily. Jesus came. The messenger, the one that we are being told here, he came. He cleansed, and he is still willing to cleanse anyone who comes to him. He came. What did he do? They were told here that verses 3, he will sit as a refiner and purifier of silver. Even right now, Jesus is the one who justifies. Yesu mwenyewe ni yeye tu anaweza tu kusema kwa kweli, Samson, dhambi yako sasa haihesabiwi kwako, inahesabiwa kwangu. Ni yeye pekee. Mimi siwezi kukaa hapo nikuje nikwambie sasa ni kweli Omolo, ama nikwambie Kasioka, sasa amini, mimi mwenyewe amini. Amini dhambi sasa wewe haukauntiwi dhambi tena, inahesabiwa kwako. Nani? Kwangu haiwezi. Mimi pia ni mtenda dhambi kama wewe. Na huyo Yesu mwenye ameniokoa ni huyu huyu tu mwenye anaweza kukuokoa. Jesus came and did the work. Yes, he is answering them and he is telling them, I will send him. But he came. Yesu alikuja. And verses 5 there we see he actually will come even to judge. To them he is telling them, a time shall come, na siku itakuja. And then what will happen? Then I will draw near to you for judgment. Verses 5. God says, you accuse me of permitting evil. Mumesema mimi si Mungu wa Mungu wa haki yuko wapi? Just wait. Mnasema mimi nina permit madhambi, watu waendelee kufanya dhambi. Just wait. I'll be a witness against the evildoers. And friends, when we read verses 5, this is an encouragement and a warning at the same time. This is an encouragement like what? For us who are believers, when tunaendelea kulilia na tunaona kwa kweli there is a lot of corruption even in the workplace. Wondering, where is the God of justice? Ako wapi? This should be an encouragement that indeed God is seeing. Anaona. He is not silent. Anaona. Wacha waendelee kupatiana hongo. Wacha waendelee. God is seeing. We keep lamenting, yes, but with hope. Mungu mwenyewe anaona. Married people who are here, could be you are the husband, wewe umekuja tu kanisani peke yako, mke wako hayuko hapo kwa sababu hajaokoka. Labda wewe umekuja hapa, wewe ni mke, lakini bwana yako hayuko hapa, is not born again. Hata unashangaa ninarudi nyumbani wapi? Na huko kumejaa tu shida, nitarudi wapi? Let me encourage you. You are a believer, God is seeing that. You keep lamenting, you keep praying that one day your spouse will be saved. And if he or she is not still yet saved, there is an encouragement there still that God, the God of justice, when he shall come for the second coming, he will judge. And the truth of the matter, we know. Those who are not believers, we know their fate. Si tunajua mahali. That's an encouragement for believers. It is an encouragement for us even to go for evangelism. Tell the people the truth, tuambie ukweli. And if they don't repent, we know their fate. Students who are here and you are wondering, mbona wale wanaiba mtihani hawashikwi? No, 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 no. Wewe hutawashika, lakini God is seeing. God is seeing. That should be an encouragement for you. Not an encouragement wewe uende ukaibe mtihani. Hapana. Fanya kazi, wewe soma. Fanya mtihani wako vizuri. Tumainia Mungu. The God of justice, he is coming. We don't know when, but he is coming. Yes, you might be tempted and to see wataendelea, Yesu useme na si wataniacha. No, but for us we know we are not here because of the material. Yes, they are good, but that is not the only motivation. You can be encouraged to wait patiently for the Lord. He is not silent. He is coming. And one thing he will do is to judge. Keep the faith. Fight the good fight. Wewe mwenye ni Mkristo, wait upon the Lord. And if you are here and you know wewe bado hujaokolewa, bado umeendelea katika dhambi, wacha nikwambie hivi, asante sana kwa kukuja leo kanisani. But the question is this: have you not heard the gospel? Have you not heard what Christ came to do? Yesu alikuja kufanya nini? Umesikia hiyo? Yesu alikuja kufanya nini? To cleanse. And the question is, why is it that confidently, yaani na ujasiri wote, wewe unaendelea katika dhambi, unaendelea katika huo moyo mgumu? What is making you not to trust the Lord? What is making you to doubt that you can save yourself? What gives you the confidence that when Christ will come on his second coming, atutakuja kumwambia kusamehe? Hakuji kusamehe hiyo siku. Saa hizi ndio anasamehe saa hizi. But wakati atarudi, hakuji kusamehe. What gives you the confidence when you know that is the truth?
He won't come to forgive. He already came. And he is reigning. Bado anaendelea kutawala. Na tuko katika hicho kipindi sasa. That's where the Great Commission we have been given to share the gospel. What gives you the confidence that unatosha kusimama mbele za Mungu na dhambi? Believers who are here, why do we point fingers at those who we think are the corrupt? Yet in our homes, we have favorite children. Wazazi wenye wako hapa, tunasema ni kweli wale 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 wale. Ona the way, ona ona. And nyumbani tuko na wale watoto ambao tunasema ni favorite. Huyu asiguzwe, lakini huyu gonga. Yes, we are the one pointing fingers, tunasema hawa wafanyikazi wenye wako hapa, sisi ndio pia tunaendelea kuspread the rumors about others, and you call yourself believers. I'm happy today in the morning tulikuwa tunasoma about kazi, na tukasema tukaona kazi ni baraka Mungu ametupatia. Yes, you are a believer, but you are spreading rumors about others. You are here, you are in school. We are the people who are affirming other people's sin. Sisi ndio tunawaambia hiyo si mbaya. Mwakenya tu siku moja. A believer, siku moja tu utasamehewa. A believer. Wale ambao wamepita NTSA na wako kwa barabara, madereva. Unaweza kuwa uko hapa na unajua kupeleka gari, kuendesha. And on the road, we are quick to give chai to the police. Wacha tu ni chai, si ni ka 50 tu, aniache, si ni ka 50 tu. Okay? But we are the one pointing fingers to others, telling them that they are sinners. And we are doing this what we can term it a small, small sin. Hakuna dhambi ndogo, dhambi ni dhambi. Na hiyo dhambi ndio Yesu Kristo alikufia. Hakukufia watu washerati peke yake. Dhambi zote ziweke hapo kwa that equation, zote ndizo alikufia. And don't get me wrong, I'm not saying it is bad to call out sin. That is not what I'm saying. Actually, the Bible calls us to do what? To call out sin. All scripture is God. Right? And it is suitable for what? To teach, to rebuke, correct. Yes, we should use the Bible to do that as believers. But woe unto us if sisi ni wale ambao tunaweka fingers namna hii kwa wale wengine, tunasema nani? Jen, anakuaga sijui anakuaga aje, anakuaga mbona asipende watu? Mbona Joy anakuaga hivi, anaangaliaga mtu hivi, mbona we are, and you know you are a believer and you know how you are. Friends, why not live as believers? Why not live as believers in our workplaces? Why not in our homes? Why don't we live the gospel and show it even to the children? At school, students, why don't we live as believers? Why only live believers because we are in church now? Why look holy? You see the way I look holy. Why look holy when only on church? But when we meet there on the street, even when I tell you Bwana asifiwe, hata hutaki kujua best yako, jeshi yako hutaki weza ajue unakuwaga umeokoka. Why? At workplace, may the Lord help us. May the Lord help us to know that indeed this truth that Jesus Christ will come and he will come to judge. He already came. Wewe kama ni mwenye hujaamini hapa, amini Kristo. Wewe ambaye umeamini Kristo hapa, ishi kama Mkristo, kwa sababu Yesu yuaja na anakuja, hatujui ni lini, but he is coming. He will come, and he will come as a judge. The God of justice is reigning. Soon he will come to judge evildoers and take those who are his to the place he went to prepare for them.
We can trust his promises. He sees the evil in this world, and one day he will come to judge. Let's pray. Mungu wa haki, tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha kuwa wewe ni wa haki na umeweza kudhihirisha kupitia neno lako. Tumeweza kuona jinsi ulivyofanya huo wakati na ukaweza kuweka hiyo ahadi ya kuwa unaweza kumtuma ambaye atakuja kutengeneza njia kwa sababu ya Yesu Kristo yuaja. Na tukisoma maandiko tumeona kuwa ya kweli maandiko ambayo tuko nayo kwa sasa yamedhihirisha na kuwa wewe ni Mungu ambaye unaweka ahadi na unaweza kuzikamilisha. Sisi ambao ni Wakristo tunakushukuru kwa sababu ni kupitia hiyo ahadi ya Yesu Kristo ambaye alikuja kutusafisha mioyo zetu. Tunakushukuru kwa sababu umetuwezesha tukaweza kukuamini. Na ombi letu siku ya leo ni utusaidie tuishi kama hao ambao wamesamehewa dhambi. Mungu, kama sisi ni wale ambao tumekuwa tukijiita Wakristo na hatujakuwa tukitembea katika njia ambazo zinafaa kazini, sisi ni wale ambao tunafanya deals. Tusaidie Mungu wetu. Barabarani ni sisi ambao tuko kwa haraka sana kupatia chai na tunasema kuwa ni encouragement. Tusaidie Mungu wetu. Nyumbani sisi ni wao ambao tunakaa na watu ambao kwa ploti, na hata sisi tunakuja kanisani, lakini hatukai kama watu ambao wanaishi Injili. Hatukai watu ambao wamesamehewa. Kwa kweli tunasema kwa kinywa tumesamehewa dhambi na tumefanyika kukuwa Wakristo, na wakati mwingine tunasahau. Nisaidie Mungu, pia mimi nisiweze kuonekana kuwa kama mimi ndiye nimeweza. Najua tu wewe Mungu ni wewe tu unaniwezesha. Tusaidie kama kanisa, na ili hata huu ukweli wote tunaendelea kusomeshwa na kukumbushwa kila Jumapili, tutaweza kuishi katika wiki. Ikuwe sisi ni wanafunzi, ikuwe sisi ni wafanyikazi, ikuwe pia sisi ni wale ambao tunatafuta kazi. Mungu tusaidie, na ili hata hizo hongo tusiweze kuzipatiana, na kama ni kuteseka, tuteseke kwa sababu ya jina lako. Tusaidie Mungu, hata wakati mateso yanapokuja, tusikuwe ni wale ambao tunasema tunateseka, lakini mioyoni mwetu tungekuwa tumeulizwa kama tunaweza fanya kitu kupeana mpaka hiyo chai tunaweza kupatiana ili tuache kuteseka. Tusaidie wale ambao hawajakuamini. Mungu, tunaomba wewe ambaye unaokoa, wasaidie mioyo yao waweze kutubu dhambi zao na ili waweze kukuamini, kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Wewe ni Mungu wa haki, na kwa kweli utakuja mara ya pili, siku ambao hatujui ni lini. Tusaidie na ili tuweze kufunza mpaka watoto wetu Injili. Tusiwaguzie guzie tu hivi, lakini tuwaambie Injili ambao ni ya kweli. Tusikuwe wale ambao wakusema hawa watoto hawawezi kuelezewa Injili, lakini dunia iko tayari kuwafunza mambo ya dunia na hatujiulizi hivyo. Tusaidie ili tuweze kuwafunza neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.